Miongoni mwa vitu ambavyo vya kipekee zaidi hivi sasa ni dunia kuwa katika mtandao. Yaani mtandao umekuwa ni kila kitu, tunafanya maisha yetu kupitia mtandao, na ni jambo la kipekee sana kumkaribisha hapa Ally Bakari Mufti kwa wakati huu hapa kwa ajili ya kutujuza mitandaoni kuna mambo gani. Kitambo sana eh?
Tamka vizuri sana jina langu ndugu yangu. Umetamka vizuri sana.
Nakujua kitambo,
Nimefurahi. Yaani kweli ni kweli ni.
muda mrefu
Na kwa sababu tunafahamiana muda mrefu, naomba nisimame huko wewe uje kusimama huko.
eh. Sawa, na mimi ndio maana nikasema bwana
Kwa sababu tunafahamiana muda mrefu. Lakini hatujawahi kusimama hapa pamoja.
Ndio maana tangia kipindi kile
Hatujawahi. Ya, ni kweli kabisa. Vipi lakini upo vizuri?
Tuko vizuri.
Nimekuja na habari za mitandao ya kijamii ambako ulishatangulia kusema ya kwamba dunia sasa hivi imehamia katika mitandao ya kijamii.
Sawa, tupitishe.
Kwa hivyo bila kuwajuza watazamaji wa kipindi cha Viwanjani itakuwa kidogo tumewakosea.
Ndio.
Yes, cha kwanza kabisa ambacho kipo katika mitandao ya kijamii, kila mmoja anafahamu ya kwamba timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ipo katika maandalizi ya kucheza michezo miwili ya kufuzu AFCON mwaka 2025 ambayo itafanyika kule nchini Morocco.
Ndio.
Ama sio bwana?
Ndio, ndio.
Nini wameposti katika ukurasa rasmi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, yani TFF, wenyewe wameposti wakiweka countdown, tunaweza tukasema hivyo, ya kwamba zimesalia siku 8 kabla ya Taifa Stars kucheza katika mechi yake ya mwisho ya nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa. Na hicho ndicho wanachokisema hapa, anasema mchezo wetu wa mwisho wa nyumbani kufuzu AFCON 2025 zimebaki siku 8, tukutane kwa Mkapa, Taifa Stars.
8.
Wakitagi hiyo peji ya CAF ni Taifa, yes, Taifa Stars dhidi, yes, dhidi ya Guinea.
Naona picha. 80 days to go.
Yes, tukienda katika unafahamu kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, kuna taarifa ambayo imetolewa na Young Africans na hii waliitoa kuhusiana juzi hii waliitoa kuhusiana na kubadilisha uwanja kutoka Azam Complex ambako walikuwa wanatumia tangu msimu huu kuanza, lakini wametangaza kuhamia katika dimba la KMC. Sasa kumekuwa na utani unaendelea katika mitandao ya kijamii huko. Simba Sports leo hii katika ukurasa wao rasmi wenyewe wameweka posti, unaona picha nzuri kabisa hiyo, bila shaka itakuwa imepigwa na Rabi, kijana ambaye ndo amekuwa akishughulika na upigaji wa picha.
Na hapa kuna Kapombe, hapa kuna Chasambi.
Yes, Chasambi. Sasa huko wamesemaje? Anasema mwenye nyumba aliteseka. Mwenye nyumba ni nani? Ni katika mchezo ule ambao walicheza dhidi ya KMC na Simba wakashinda magoli 4-0. Kwa hivyo KMC, huyo ni mchezaji wa KMC anaonekana kweli akiwa ametaabika kidogo. Mwenye nyumba. Na hilo neno utaona mbele kwa nini KMC anatambulika kama mwenye nyumba.
Mwenye nyumba.
Ni kwa sababu ndio mmiliki wa ule uwanja. Sasa kuna mgeni mpya ameongezeka. Ngoja tuende katika posti nyingine tuone nini kinaendelea kuhusiana na uwanja huu wa KMC Complex ambao unapatikana katika dimba lile, katika Mwenge pale Dar es Salaam.
Kimeendelea.
Yes, bwana, leo tangu jana usiku meneja wa habari na mawasiliano wa Young Africans Ally Kamwe alitoa taarifa ya kwamba leo hii wangeweza kwenda kutembelea katika dimba hilo ambao wenyewe wametangaza ya kwamba wamehamia. Sasa ameweka video fupi, moja ya maeneo ya hiyo video inamuonesha Ali akiwa amelala. Yeye anasema ya kwamba kuna utofauti wa uwanja ambao walikuwa wanatumia awali na huu uwanja ambao wametangaza kwamba watautumia kwa sasa. Sasa moja ya tofauti ambayo Ali amezungumza katika ile video ambayo ameposti katika ukurasa wake, anasema mashabiki watapata fursa ya kulala pale ambapo Young Africans itakuwa imepata goli. Lakini Khalid Chukuchuku, huyu ni afisa habari wa KMC, aka comment pale akasema kingine ambacho hujui, huo uwanja una kamera 699, sema hazionekani.
Sema hazionekani.
Haya ni maneno ambayo utani ambao unaendelea. Lakini mwingine akaja akasema mkiona hapa, huyu ni mkandamizaji Masanja huyo, akasema mkiona hapa hapaeleweki, tunao ule wa Ihefu upo, ongea vizuri na mimi Ali, akimwambia Ally Kamwe hapo.
Masanja. MC Willy Grayson.
Mwingine huko anasema yes, MC Wile Grayson anasema hapa napo ikishindikana mje Tabata shule, uwanja mkubwa sana kaka. Hizo ni utani wa mitandao ya kijamii, usichukulie serious sana ukakaza ubongo. Yes, hiyo ni taarifa kutoka kwa afisa ama meneja habari na mawasiliano. Lakini pia tulitembelea katika ukurasa wa Massanza, Hussein Massanza, huyu ni afisa habari wa Singida Black Stars. Utani huo umeendelea tangu Young Africans itangaze ya kwamba inahamia kule. Amemposti Khalid Chukuchuku na akasema hongera Chukuchuku yes, wa KMC, hongera Chukuchuku kwa kupata mpangaji mpya, lakini au basi.
Msemaji wa KMC.
Akimpongeza Khalid Chukuchuku. Na yeye mwenyewe Khalid Chukuchuku alienda akajibu, anasema dalali wangu anafanya kazi nzuri.
Na hii picha naona umeilike, umeipenda.
Utani wa mitandaoni. Yes, tutoke hapo.
Umekoshwa na hii post.
Of course, yes, unajua ni utani wa mitandao ya kijamii.
Ndio.
Tumalizie posti ya mwisho sasa. Khalid Chukuchuku mwenyewe aliposti akasema, muda wa kufunga mageti mlinzi kanipigia, kasema kuna mpangaji mmoja hajarudi mpaka sasa saa 3 usiku. Sio utaratibu wa nyumba yetu. Huko nako kwenye caption akasema, sema wapangaji watanipa pressure na nyumba yangu. Sawa, kodi mnalipa lakini tusipandane kichwani. Huyu bwana anaitwa Farhani, huyu ni mchambuzi Kihamu huyu akajibu akacomment hapa akasema atakuwa Yanga bado anaaga Chamazi.
Farhani Kihamu.
Sisi Lunyasi tusharejea ndani muda tu. Yes, huyo ni Farhani. Mwingine akasema huyo atakuwa mpangaji aliyekuzoea, sie bado wageni, hatuwezi kuvunja sheria.
Okay.
Yes, hayo ni mambo ya mitandao ya kijamii na utani ule Young Africans kutangaza.
Comment ya mwisho hii hapo.
Ya mwisho hapa anasema, si ulisema unatupa funguo kila mmoja, kuna kila mmoja yake, alafu tutajua muda wa kurudi.
Mwisho.
Itakuwa ni funguo ya geti. Kila mpangaji anakuwa na funguo yake, kwa hivyo muda wote akiamua kurudi basi anaweza akarudi. Hayo ni mambo ambayo yamejiri katika mitandao ya kijamii. Wacha nirejeshe kijiti kwa Said Msumi aendelee na yale ambayo yanajiri katika kipindi cha Viwanjani.
Bwana, shukrani sana Ali Mufti, imekuwa wasaa mzuri sana kuweza kuenjoy na kufurahi hizi posti za mitandaoni.
Yes. Ni kweli. Nashukuru.
Mtu mwema sana.
Nashukuru sana.
Swabal kheri.